MTZ TV, fahari ya macho yako.
Mimi sitaki kuwa kila kitu kwa kila mtu, lakini napenda kuwa kitu kwa mtu, na mtu mwenyewe ni wewe. Nakupenda Lazizi wangu. Kama mimi nilikuwa na maua kila wakati, mawazo yangu yangekuwa juu yako. Nisingefikiri wa kumpa mwingine kabla yako. Je, wewe ungekuwepo naye ungempa nani kwanza? Ungana nami Musa Khalid ama Musa Bai katika kipindi hiki cha Usiku Laini katika masaa mawili, tuweze kuzungumza maneno ya kimapenzi, tuweze kuzungumza maneno ya kimahaba, na wewe pia kwa mpenzi wako yule ambaye umekoseana naye. Ama kwa hakika mapenzi yenu yatakwenda kuwa imara na bora zaidi. Lakini pia utaweza kujifunza mengi kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi, na utawasikiliza vijana, wazee, wanafamilia, wanandoa mbali mbali wakizungumza kuhusiana na kile ambacho wanakielewa katika mahusiano ya kimapenzi. Unajaribu kumuuliza tu ima vizuri mpenzi wako, na kosa gani kwako ambalo na pengine nimekosea. Natumaini pia atakuelewa vizuri na atarudisha nyuma ule upendo ambao mlikuwa nao mwanzoni. Naitwa Jack. Ukosefu wa uaminifu unaweza kupelekea manunguniko kwenye mahusiano. Asante Jack. Anasema naitwa Mzee Lioche, mtaalamu wa ming'oko Tanzania, sambamba na mke wangu Hadija Kilenga au Mama Hawa Mbagala kwa Nyoka. Anasema tuko pamoja naye katika Usiku Laini. Naitwa Wilson Juma, niko Tegeta. Nawatakia usiku laini wazazi wangu akiwa Musoma, na maisha marefu Mungu awazidishie. Naitwa Kelvin Richard, nampenda sana mpenzi wangu Neema. Asante Kevin. Ujumbe mwingine anasema habari yako, naitwa Mama Mu. Anasema nakuelewa sana Musa. Kaka Musa, ni pale mwenzio anapokusaliti kweli imani inaisha. Naitwa Happiness Daniel wa Banana Ukonga, anasema niko pamoja nawe. Naitwa Aisha kutoka Kigamboni, nampenda sana mpenzi wangu na namtakia usiku mwema. Naitwa Valentina, namtakia mume wangu Joseph awe na usiku mwema. Naitwa Ali Athumani, natokea Chanika Magengeni, namtakia usiku laini mke wangu Afisa Saidi. Ujumbe, nampenda sana mke wangu. Asante. Ujumbe mwingine anasema naitwa Isa, namtakia usiku mwema Hairat Abdallah kutoka Toangoma Machimbo ya pili, anasema niko pamoja nawe. Naitwa Neema wa Mwanza, nampenda sana mpenzi wangu Aran. Asante sana Neema kutoka huko Mwanza. Naitwa Witness Michael, nampenda sana mpenzi wangu Nathan, pia namwamini. Nakutakia usiku mwema kaka Musa, nami pia nakushukuru. Mimi naitwa Kababu, nipo Gongo la Mboto. Mapenzi ni kupendana au kuaminiana. Ndivyo ambavyo ameweza kutuma ujumbe wake mfupi. Naitwa Hechi Mnywele, nampenda sana mpenzi wangu Farida Kurucha, anasema namtakia maisha marefu. Naitwa Nice, nampenda sana mume wangu. Naitwa Fatuma kutoka Dar es Salaam, nampenda sana mchumba wangu Ahmedi na namtakia maisha marefu. Naitwa Leila, namtakia usiku mwema mpenzi wangu Rabira. Ujumbe, nampenda sana. Naitwa Daines, namtakia usiku mwema Doto. Naitwa Haji Sultani, niko Mbagala, nampenda sana mpenzi wangu Asma. Tuvumiliane kwani kwenye upendo hapakosi shida. Naitwa Ibra, napatikana Vingunguti.
Natafuta mchumba wa kike awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea. Anitafute kwa namba 0713 428859. Anasema da kaka, vipi uko poa hapo mjengoni? Si mwingine bali ni Lord Gadi Masawe kutoka pande za Pugu Kajiungeni. Namtakia mpenzi wangu Rose njozi njema, mimi ni wake tu. Anasema naitwa Karim, nampenda sana mke wangu Salma Matongo na anapatikana Chanika, alale unono. Naitwa Matayo Ngoi, ndo kwanza naanza mahusiano na binti mmoja hivi, sijui nimwambie vipi anielewe. Naomba nyimbo mpya ya Barnaba. Mimi naitwa Valentine nikiwa Chanika. Upendo unaleta furaha sana, na ukimwona mimi nampenda mume wangu Joseph, namtakia usiku mwema. Naitwa Dines, naomba unisaidie mpenzi wangu anirudie, kwani nampenda sana. Kaa pamoja nami Dines, nitakwambia namna ambavyo unapaswa kufanya ili aweze kukurudia kwa haraka zaidi. Asante Munira kwa kuniambia tuko pamoja. Asema nakupata. Naitwa Mwajuma, napenda sana mpenzi wangu Benson, nampenda sana. Nampenda sana mpenzi wangu Isha Sadik akiwa Masasi. Naitwa Baraka nikiwa Pwani. Asante sana Baraka kutoka huko Pwani. Mimi naitwa Lilian, namtakia usiku mwema mpenzi wangu Vincent, nampenda sana. Mungu atujalie maisha marefu. Mwingine anasema Ibrahim Kadabla Wachanika Mgeule, da weka kacha tu, mapenzi yamenifanya niwe mnyonge sana ndani ya moyo wangu. I love you Beatrice from my heart. Naomba wimbo wa Westlife My Love kwa ajili yake. Habari za hapo studio, naitwa Swaumu. Nampa salamu mchumba wangu Patrick kutoka Kigoma, kwani nampenda sana. Naitwa H Mnywele. Asante H Mnywele, nimeshaweza kucheki ujumbe wako. Kwenye upendo hapakosi ugomvi au shida, naomba tuvumiliane mpenzi wangu. Ni mimi Haji Sultani kutoka Mbagala. Namtakia usiku mwema mpenzi wangu aitwaye Asma Shabani, nampenda sana na I love you. Naitwa Shabani Mbwanda wa Mkamba Mburana, nampenda sana mpenzi wangu Amina Ramazani, kwani ananifikisha sehemu ambayo ninapenda. Jumbe ni nyingi sana msikilizaji, jumbe ni nyingi sana, bado nitazidi kuzicheki kadri muda ambavyo unazidi kusonga mbele. Nitazidi kuzicheki kadri muda ambavyo unazidi kusonga mbele. Hivi sasa twende tukaangazie yale mambo 20 ya kufanya ili uhusiano wenu uweze kubaki kwenye furaha siku zote. Hakikisha kwamba unaniazima sikio lako kwa uzuri, nitegee sikio kwa makini, uweze kufahamu mambo haya 20 ya kufanya uhusiano wenu ubaki kwenye furaha na kuweza kuondokana na yale matatizo hapa na pale. Hapa ndipo watu wengi wanapotakiwa kutumia akili zao mpaka zile za akiba. Ukikosea hapa ni rahisi sana kuvurunda hapo baadaye katika mahusiano yenu. Siku zote uhusiano wenye nguvu hujengwa na penzi la kweli. Acha kukurupuka, lazima ujihakikishie kwamba uliye naye ni chaguo kutoka ndani ya moyo wako. Najua na maswali mengi kwamba utawezaje kumjua mwenye mapenzi ya kweli. Hiyo ni mada ambayo nimeshaandika mara kadhaa na nimeweza kuzungumza mengi. Hivyo basi, nitegee sikio lako na usikilize yale mambo 20 ambayo unapaswa kuyafanya ili uhusiano wenu ubaki kwenye furaha siku zote. Jambo la kwanza kabisa, jaribu kujieleza. Jieleze kwa mpenzi wako. Migogoro mingi baina ya walio kwenye uhusiano husababishwa na wenzi wao kutowafahamu vyema wenza wao.
Usiingie katika mkumbo huu, ni suala la kujieleza tu. Kumueleza mpenzi wako ulivyo kutamfanya ajue vitu unavyopenda na usivyovipenda. Aidha, kama una udhaifu wowote wa kiafya na kadhalika, mweleze mpenzi wako. Kuwa huru na mapenzi yako. Naamini ya kwamba utakapomweleza kutamfanya aweze kujiamini kuwa anapendwa. Kunaonesha unavyojiamini na unaitaka mwenzako ashirikiane na wewe katika hali ulionayo. Si vibaya mwenzako kukufahamu kwamba una hasira sana. Yes, maana akishajua hilo ataacha utani unaokaribia kukuudhi, maana anajua vizuri kuwa una hasira za karibu. Na kama anakupenda, anakupenda tu. Kama anakufahamu wewe ndiye mpenzi wake katika moyo, anakufahamu tu. Siku akigundua kwamba unamdanganya, pendo lake litapungua kwa kiasi kikubwa sana. Kikubwa, jielekeze kwa uwazi na ukweli kutoka ndani ya moyo wako, naye natumaini atakuheshimu na utakuwa umetengeneza mwanzo mzuri wa kuelekea kwenye ndoa isiyokuwa na migogoro. Hilo ni jambo la kwanza, jieleze. Jambo la pili, mpe uhuru mpenzi wako. Muonyeshe uhuru mpenzi wako. Wengi wanaamini kwamba mpenzi ni njia sahihi ya kumfanya awe mwaminifu. Kumbana mpenzi wako kwamba ni njia sahihi sana kumfanya awe mwaminifu. Si kweli. Kuna wenye tabia kuvizia simu za wenza wao na kuanza kuzipekua, kuanza kuzichunguza, jambo ambalo si utaratibu mzuri. Mpe uhuru. Mimi na imani unapokuwa unampa uhuru mpenzi wako na kumuonyesha kwamba unamwamini sana mpenzi wako, kunamfanya naye aishi ndani ya uaminifu siku zote. Mpe uhuru wake. Mara nyingi kumchunga mchunga sana mpenzi wako hakumnyimi kuendelea na mambo yake, na hasa hasa atafanya kwa siri kubwa sana. Kumpa uhuru kutamuogopesha, atajua yupo na mwaminifu, ndiyo maana afuatiliwe. Hapo utakuwa umechochea nawe awe mwaminifu kama wewe. Kuna baadhi ya sinema moja ambayo niliweza kuitazama siku moja. Baada ya mwanamume kumfumania mpenzi wake akiwa na mtu mwingine na kupandwa na jazba na hasira, na hatimaye aliambulia kipigo kutoka kwa yule mtu ambaye ametoka na mpenzi wake. Mwisho wa siku yule mpenzi wake akakimbilia nyumbani na akarejea na majonzi kwa sababu amefumaniwa na mpenzi wake na ni mmoja ya mtu ambaye alikuwa akimpenda zaidi. Na mpenzi wake aliporudi nyumbani, wa kiume, wakawa wanazungumza akijaribu kumwomba msamaha. Mume wake ama mpenzi wake wa kiume hakuonyeshwa kama vile alikuwa na hasira sana, kupandwa na jazba, bali alichokionyesha kwamba alimsamehe na kumwambia mpenzi wangu, mimi nimekusamehe. Lakini cha kushangaza ni yule mwanamke hakuamini yule msamaha, akaona kama mpenzi wake hamthamini kwa sababu ameshazoea na ameshakremu kwamba mwisho wa siku nitakapofumaniwa nitapokea kipigo ama nitafukuzwa. Sasa mpenzi wake akamwambia, nimekusamehe mpenzi wangu, tukae kwa amani. Lakini mwanamke hakuridhia hilo kabisa. Yeye alitaka pengine mpenzi wake ampeleke kwao kwa siku kadhaa ama amfukuze na mambo mengine kama. Mpe uhuru mpenzi wako kikubwa. Naamini kwamba utakapokuwa unamuonyesha uhuru atakuwa na uaminifu zaidi. Atakuwa na kuamini zaidi. Jambo la nne katika yale mambo 20 ya kufanya uhusiano wenu ubaki kwenye furaha siku zote. Jambo la nne ni acha papara katika mahusiano. Ondoa papara za hapa na pale. Tulia. Katika hatua za mwanzo kabisa za uhusiano wenu, hutakiwi kuwa na papara katika jambo lolote lile. Kila kitu kifanywe kwa utaratibu kabisa. Hauna sababu ya kukurupuka ama kurukia mambo haswa makubwa. Wewe ndo kwanza tu mmekutana na mpenzi wako leo, na siku hiyo hiyo nataka mfanye tendo la ndoa, mfanye mapenzi siku hiyo hiyo. Acha papara. Wengi wamekuwa na haraka sana kukutana kimwili na wapenzi wao.
Haya ni makosa makubwa sana. Haraka ya nini kama unatarajiwa wewe wako wa maisha? Kuna ile hali unaweza kukaa na mpenzi wako hata miezi 6 hujamgusa, hamjakutana kimwili kabisa. Hebu ondoa papara. Mwisho wa siku yeye mwenyewe ataona kwamba da, kulikoni mimi na mpenzi wangu tumekaa muda wote huwa hatujakutana kimwili. Hivyo basi ondoa papara, awe kuwa mpole, muonyeshe upendo ulio bora mpenzi wako. Haraka nini kama unatarajia wewe wako wa maisha? Ngoja nikwambie kitu kimoja msikilizaji wangu. Unapoanza kuulizia mapema mambo ya faragha, mambo ya kukutana kimwili, unamfanya mwenzako ashindwe kukuamini. Na ndio maana mwisho wa siku unapokuwa unajaribu kukutana na mpenzi ama kumtafuta mtu ambaye utakuwa naye katika mahusiano, papo kwa papo kaanza kumzungumzia masuala ya kukutana kimwili, mara nyingi huwa kuamini na anza kukuambia labda pengine umeniona mimi ni malaya, umeniona mimi ni mtu ambaye ni mwepesi mwepesi. Kwanza tahisi wewe upo kwa ajili ya kutaka tu kujistarehesha tu basi. Lakini pia naweza kufikiria kwamba unapenda sana mambo ya chumbani na kumfanya agundue kasoro hiyo ni tatizo kubwa sana kwako. Hebu ondoa papara ili asigundue siri zako, kwa sababu utakapokuwa unafanya papara na kuweza kumtaka kimwili kila sana, anaweza kaamini kwamba pengine ndo staili zake, anitumie, anichezee, mwisho wa siku aniache, ama achune pesa zangu, mwisho wa siku aniache nikimbie ende kwa mwingine. Hivyo hilo ni jambo la nne, ondoa papara. Jambo la tano, hebu jenga urafiki na mpenzi wako. Siku zote ukitaka kutengeneza uhusiano wenye nguvu, basi zingatia zaidi urafiki, na kumfanya mwenzi wako rafiki ni silaha kubwa sana na yenye nguvu katika kuimarisha uhusiano. Mwenzi wako anapojiona kama rafiki, anakuwa katika nafasi nzuri ya kuzungumza chochote ikiwemo matatizo na migogoro mbalimbali kama rafiki zaidi. Hebu mfanye kama rafiki yako wa karibu, na usimfanye kama muda wote ni mpenzi, muda wote mnataka mfanye mambo fulani. Mfanye kama rafiki yako. Mimi naamini kwamba hawezi kukuficha siri zake zozote. Atakwambia sababu anajua ni rafiki yake, lakini pia ni mpenzi wake. Atakuwa nayo muda wote na atakusogeza karibu yake kwa kila kitu, na hata penzi lenu pia litakuwa na nguvu zaidi. Urafiki ni kila kitu ndugu zangu. Acha tabia kumkaripia mpenzi wako mara kwa mara, ni vurugu. We nini ni hivi hivi. Hebu acha ile tabia. Jenga mazoea ya kujadiliana zaidi kuliko kutumia kauli za ukatili. Rafiki zangu, yote ninayozungumza ni mambo ambayo yanajenga uhusiano kuwa mzuri zaidi. Hebu tuende kwenye jambo la sita. Jambo la sita, hebu penda kumsifia mpenzi wako. Msifie. Ni mpenzi wako, msifie. Wengine wanaweza kushangazwa sana na kauli hiyo ya kumsifia, lakini nataka kukwambia kuwa kati ya mambo muhimu kabisa katika ya kuweza kumfanyia mpenzi wako na kulifanya penzi kuwa jipya ni kumsifia mpenzi wako. Msifie mpenzi wako, huyu ni mzuri. I love you, napokuwa nakuona mpenzi wangu, wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Sidhani kama pengine naweza nikawa na mtu mwingine, kwa sababu wewe ndio chaguo langu. Jaribu kumsifia mpenzi wako, mpe maneno matamu. Natumaini unapokuwa unamwambia mwenzako kauli nzuri za kumbembeleza kuwa yeye ni mzuri, anakuvutia kwa kila hali, utajenga penzi lako na kuwa imara zaidi. Unamfanya anajihisi wa thamani na atajiamini kuwa yeye ni mkamilifu siku zote. Ni kwa watu wanaozungumza pekee, bali hata wewe ambaye umemchagua na kumfanya awe wako. Kama huwa una tamaduni ya kumsifia mpenzi wako, huwa ni wakati wako kufanya hivyo kwa lengo la kuzidisha mapenzi. Hebu kuanzia leo msifie mpenzi wako. Unapokuwa uko naye, jaribu kumshika, msifie, mpenzi wangu ni wewe. Mpe maneno mazuri, mpe maneno ya yale ambayo yanaweza kumfanya kujiona kwamba yeye ni wa thamani sana katika mahusiano yenu. Lakini jambo la saba, Saidia kukuza uhusiano wenu. Kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha kwamba penzi linazidi kukua siku hadi siku. Kwa maana hiyo, wewe kwa nafasi yako unatakiwa kuhakikisha kwamba unakuwa mstari wa mbele kukuza uhusiano wenu. Kuna mambo mengi sana ambayo yakifanyika yanakuza uhusiano na uhusiano unakuwa mzuri. Aidha pia vipo vitu vingi vya kufanya kutoka pamoja, ni njia mojawapo ya kukuza uhusiano. Mtoe out mara kwa mara. Weekend kama Jumapili, kama uko Dar es Salaam unaweza kumtoa mara moja moja ukampeleka bichi, mkakaa mkazungumzia uhusiano wenu, ama mkatafuta hoteli nzuri mkakaa mkajaribu kuzungumzia uhusiano wenu. Mimi natumaini pia rafiki zangu, mnapokuwa mnakwenda katika matembezi husaidia kubadilisha mapenzi na kuonekana mapya. Si lazima kwenda nje ya mji. Kikubwa ni kuzingatia mfuko wako tu. Si nikakwambia ukasema ngoja hata mimi kesho ngoja niondoke, kesho 7/7. Kesho ni siku ya 7/7, ukasema ngoja niondoke tu niende sehemu yoyote ile. Angalia mfuko wako kwamba utakapokwenda sehemu fulani wewe na mpenzi wako mtayamudu yale mazingira. Hata mkienda mahali pa kawaida tu mkanywa juice na keki, bado ni nafasi nzuri kwenda kukuza uhusiano wenu. Hilo ni jambo la saba, msaidia kukuza uhusiano wenu. Lakini jambo la nane, mfanyie namba moja. Mfanye awe namba moja kwako mpenzi wako. Kuna baadhi ya marafiki wana fikra potofu sana, hasa wanaume. Nazungumza hasa kwa upande wa wanaume. Hawa wanaamini kumpa mwanamke nafasi katika maisha ni kumfanya akukalie. Kwa unapokuwa na mthamini mpenzi wako na kumpa nafasi ya kwanza kabisa katika maisha, wewe unaona kwamba atakukalia, atakuona ni mtu ambaye utakuwa chini siku zote. Mimi nakwambia kwamba ni jambo ambalo si kweli. Mwanamke unapompa nafasi ya kwanza, anafurahisha uhusiano wenu na anajiona mwenye hadhi kubwa zaidi kwako, na hutafuta njia za kufanya umpende maradufu zaidi kuliko kumwacha akijiona hana nafasi. Ongozana na mpenzi wako kwenye vikumbi za burudani, mialiko ya sherehe mbalimbali, lakini pia mpe kipaumbele kwa kila kitu. Hili halihitaji elimu ya darasani. Chunguza wenzako wanaowapa wapenzi wao kipaumbele, wanavyoishi mazingira yao. Mfanye awe namba moja mpenzi wako. Jambo la tisa, mpe nafasi. Katika kumpa nafasi hapa hakuna kitu kikubwa sana. Zaidi ni kiasi cha kumpa nafasi katika mambo yako ya muhimu. Mathalan, unataka kununua kiwanja Gongo la Mboto, Unataka kununua kiwanja Mbagala, unataka kununua kiwanja Ubungo. Hata kama umeshaweka kila kitu sawa, lakini kumshirikisha tu kutamfanya ajione mwenye nafasi kubwa kwako. Mshirikishe, mpe nafasi. Hili si kwamba wanaume pekee, hata wanawake pia na wanapaswa kutoa vipaumbele kwa waume zao. Natumaini hili litasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuongeza ladha ya mapenzi kwa wapendanao. Na inawezekana elimu hii imekupita kushoto. Hebu jaribu uone mafanikio yake. Hebu jaribu kufanya kama namna ambavyo nimekuambia ama namna ambavyo umenielewa. Mpe nafasi mpenzi wako. Jambo la 10, hakikisha kwamba unamtambulisha. Mtambulishe mpenzi wako. Siku zote katika mahusiano ya kimapenzi, mapenzi ya siri yana ukomo wake, marafiki zangu. Msikilizaji wangu, nakwambia mapenzi ya siri yana ukomo wake siku zote. Ngoja nimkwambie, unapokuwa unampenda ama unapokuwa unapenda mapenzi ya siri sana, unampa wakati mgumu mwenza wako. Na ni rahisi kufikiria kwamba unafanya hivyo kwa kuwa ama hujiamini au una mtu mwingine pembeni. Weka mambo yako hadharani, mtambulishe mwenzi wako kwa marafiki zako. Kikubwa jiamini pia. Unapokutana na mtu ambaye umesoma naye zamani au kuishi naye sehemu moja, mwambie kwamba uliye naye ni mwenza wako na unatarajia kuingia naye kwenye ndoa. Jitambulishe, mwambie huyu ndo mpenzi wangu, Na mwisho wa siku natarajia naye kuwa naye kwenye ndoa. Hakikisha kwamba kuficha ficha kunaondoa utamu wa mapenzi, kunazidisha maswali ambayo hayana majibu. Kama yapo ni huyo mwenza wako kujibu mwenyewe. Kwa kawaida utajibu majibu yako mwenyewe yatakuwa kinyume yenye tafsiri mbaya sana, kwamba yawezekana hutaki kumtambulisha kwa kuwa kuna mtu mwingine. Je, ni kweli? Kama ndivyo, huwa sababu ya kumpoteza muda wowote mwenza wako. Kama si kweli, basi amka hivi sasa, gundua kwamba ulikuwa unafanya makosa na uanze ukurasa mpya. Hilo ni jambo la 10, msikilizaji wangu. Muda umekimbia sana. Nimekwambia nitakusimulia mambo 20 ama nitakuelezea mambo 20 ambayo yanaweza kufanya uhusiano wenu ukabaki kwenye furaha. Nimekuambia mambo 10 na mambo 10 yaliyosalia nitakuelezea siku nyingine, msikilizaji wangu. Musa Bai, ndivyo ambavyo ninakuacha kwa siku ya leo.
Kwa habari mbalimbali kuhusiana na MTZ TV pamoja na Musa TZ Blog, usikose kunisubscribe kupitia YouTube @MusaKhalid, lakini pia Twitter @MusaNKhalid, Instagram @MusaKhalid20, huku Facebook Musa Khalid mkwaju Musa by HP. Utakuwa ni mmoja kati ya wajanja ambao utakuwa ukinifanya mimi niweze kuhakikisha kama nakusogezea chochote kile ambacho kinakuwa kinafanyika ama chochote kile ambacho kinakuwa kimetokea hapa Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Hii ni MTZ TV, fahari ya macho yako. Lakini pia usisahau kwenda katika Google na kubofya www.musatz.blogspot.com kupata habari mbalimbali.